Wewe una mpango wote mwingine ambao unaamini ukitumia hapo utaenda kuwa comedian bora zaidi wa muda wote?
BSS haimtoi mtu mjinga.
Toka kwenye kupambana kwako ulishaanza kuweza kurudisha chochote nyumbani, kumuonesha mama kwamba sawa, sijaenda shule lakini kipaji nilicho nacho kinaweza kuzalisha hiki?
Nilimwambia mama anaenda BSS lakini alikuwa BSS ni nini? Yeye ukishamwambia tu masuala ya Dar es Salaam anajua tu ni Freemason.
Ilikuwa ni ndoto yako kuishi Dar?
Nimekuja mara 8 Dar mimi na nikataa. Kila nikija na 200,000, kumbe nyinyi huko 200,000 ni hela ya Bolt.
Ni mwendelezo exclusive interview na kwenye Ayo TV leo tunaye comedian ambaye ameshinda kupitia kipengele cha comedy, na moja ya vitu ambavyo vimewavutia watu wengi kwenye msimu wa 16 ilikuwa ni kuna waimbaji, wachekeshaji na watu wengine ambao wana talent tofauti. Huyu jamaa ni comedian, mchekeshaji. Eh bana, ni aje?
Swali kiongozi.
Uko sawa?
Kwema.
Watanzania wakujuaje?
Jina sasa nililopewa na wazazi.
Yote, wazazi na la kazi.
Okay. La wazazi ambalo sasa mimi mwenyewe sikushirikishwa ni Jebon Patrick Segelela.
Ndio.
Ehe.
Ile la duniani?
Lakini sasa la duniani sasa hili, la waungwana ni Mr.
Ongwana.
wa Drama.
Mr. Drama. Lazima iwe ya Mr. wa Drama ama ni Mr. Drama inatosha?
Ni Mr. wa Drama.
Wa Drama. Nani alikupa?
Ili nafikiri ni mimi mwenyewe binafsi, baada ya kuona sasa napitia changamoto na mateso ambayo hayaishi, nikaona sasa hizo ndo drama zenyewe nijivalishe.
Ulijisikiaje kuambiwa Bongo Star Search inapokea vipaji ambavyo sio muziki pekee?
Kwangu ilikuwa ni furaha kwa sababu nilikuwa sijui natokea wapi kiongozi. Nilikuwa sielewi natokea wapi, naibukia wapi, kwa sababu nilikuwa naona naenda kuishia kuwa TikToker tu.
Okay.
Umeona? Yeah. Na mimi nilikuwa natamani nipate promo, niweze kufika sehemu kama hizi kwa kina Millard Ayo, umeona? Kwa walivyosema kwamba wana hadi category ya comedy ipo. Kwangu nikasema fresh, wacha niende sasa nikafanye.
Okay. Na umeibuka mshindi. Nyumbani na watu wote ambao walikuwa wakikusupport waliipokeaje?
Nyumbani kwa maana ya kwamba wazazi, si ndio? Okay bwana, sisi wazazi wetu umri umeenda, umeona? Na teknolojia yetu sisi iko mbele. Kwa hivi vitu mpaka tunaanza kurudi nyuma kuwaelekeza. Umeona? Mama yangu mimi hakuwahi kuamini kabisa kwenye sanaa.
Okay.
Yaani kusema kwamba huyu mtoto atakuja kutusaidia sisi kupitia hii kazi ya kuchekesha, ilikuwa ni ngumu. Nafikiri hata wenzake walikuwa wakimuuliza mtoto wako anafanya kazi gani, asemi. Anasema tu anajizungusha huko Mbeya, umeona? Vitu kama hivyo hapo. Lakini usicheke, ni matatizo ya mwenzio hayo Millard Ayo. Umeona? Kwa hiyo nafikiri mamangu alianza kuaminishwa na wadogo zangu. Mimi mdogo wangu ananifuata kidogo. Yeah, shule ipo. Umeona? Kwa akaga anamuonyesha sasa mama kwamba ona mtoto wako huko. Ona mtoto wako ameenda BSS. Na mimi nilimwambia mama anaenda BSS lakini alikuwa BSS ni nini? Yeye ukishamwambia tu masuala ya Dar es Salaam anajua tu ni Freemason. Basi. Kwa hivyo vitu akawa anavipinga.
Hapo original ya wazazi ni wapi?
Naam?
Wazazi original ni wapi? Ni mkoa gani?
Wako Mbeya hiyo.
Mbeya hiyo, okay.
Lakini sasa kutokana na mahangaiko ameenda kukaa Chunya.
Oh. Okay.
Umeona? Kwa ndugu, jamaa, rafiki ambao wananizunguka, kuona mimi nimeshinda BSS, wamenipongeza sana. Ya, na wengine kiukweli sijawajibu. Lakini nimeziona hizo ndugu zangu wamenipongeza, wamenisupport. Kwa shukrani, tuendelee kupambana.
Wewe kujaribu kwenye mashindano mengine maybe au kuchekesha kwa namna yote dunia ikuone na ikufanikiwa mpaka BSS ndio ikafanikiwa. Ilikuwaje? Ushajaribu labda kwenye mashindano gani mengine makubwa?
Okay. Mimi nishapambania. Yaani unajua tunaamini kwamba sanaa iko Dar. Umeona, tunafahamu kwamba soko la sanaa liko wapi? Dar.
Da.
Kwa msanii yote ambaye yuko mkoani leo hii unamuona anatamani kuja wapi? Dar. Umeona, hii inawasemea. Kwa mimi pia nilikuwa ni mmoja wao wa kupambania kwamba sanaa yangu nije nifanyie wapi? Dar. Umeona? Kwa mimi nimefika Dar ndugu yangu. Kumbe Dar inahitaji fedha. Umeona? Dar inahitaji nini?
Fedha.
Inahitaji hela. Umeona? Kwa mimi kipindi hicho sasa nimepanga zangu Mbagala, sina hela. Umeona? Ndio akatokea hayo mashindano ya Tulia Trust Competition yalikuwa yanafanyika kila mwezi wa 9 kama sikosei pale Mbeya.
Okay, ndo kaenda.
Ndo nikaenda ndugu yangu. Kwa hiyo nakumbuka siku naenda na laki, yani kwenye account nibaki na 100,000. Kwa hiyo nauli ni 60,000 na mazoezi kule ni siku 3.
Okay. 3.
Kwa hiyo ile inayobaki ndo ya kula. Kwa hiyo sasa nikishindwa maana yake nibaki Mbeya. Kwa nani haijulikani. Nikishinda ndo nirudi wapi?
Da.
Da.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo Mungu mwema, nikafika pale nilichekesha siku ile babangu. Yaani nikikumbuka tu kwamba sina nauli.
Natakiwa nirudi da. Nilichekesha mno. Nikashinda, nikawa mshindi wa 3. Maisha yakaendelea.
Safi. Umepata platform ya jukwaa la BSS ambalo mara nyingi limekuwa likiwatoa waimbaji. Unaweza kulitumiaje kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto zako?
Ni kupambana na ni kuonyesha watu kazi nzuri. Yeah, kwa sababu mimi ninachoamini BSS haimtoi mtu mjinga. Inatoa mtu mwenye akili zake timamu na inaamini kabisa huyu hapa ni talented. Wanatoa kitu ambacho hiki kitaenda kurudisha nini jamii. Kwa mimi nipo kuaminisha kwamba BSS haijakosea kunionyesha mimi machoni kwa watu. Mimi nitaenda kufanya kazi kama sina akili nzuri.
Ukiachilia mbali platform za mastage ambazo zilikuwepo na kuna namna sasa hivi kama imekuwa changamoto. Unahisi utawezaje kufanikiwa? Wengine wanatumia sasa hivi Instagram peke yake. Wewe una mpango wote mwingine ambao unaamini ukitumia hapo utaenda kuwa comedian bora zaidi wa muda wote?
Kwa sababu mimi sina mpango tu kuwa comedian peke yake. Yeah. Mimi napenda sana pia masuala ya uigizaji.
Okay.
Kwa lazima ni switch pia niingie kwenye nini masuala ya filamu.
Okay.
Kwa mimi naamini tutakutana sehemu tofauti tofauti. Naweza sikuchekesha lakini ukanikuta kwenye movie huko. Ukaenjoy, umeona?
Na una uwezo huo pia.
Ukisema nikuigizie kiongozi. Niko vibaya.
Na ukiambiwa mchekeshe mtu ambaye hajacheka utafanyaje? Hebu nikupa sekunde moja, sekunde hata 3 4 za kumchekesha mtu ambaye hajacheka.
Yaani sekunde 3.
Au basi nikupe 20. Maana 3 unaweza kusema ndogo sana.
Okay. Kwa nini umeamua kunipa sekunde 20? Yaani unajiamini ya nini?
Yaani kwamba naamini kwamba kama ni kweli mchekeshaji ndani ya sekunde 20 unaweza ukamchekesha mtu.
Okay, labda nikwambie kitu kimoja Millard Ayo. Sawa. Unatambuaje kama huyu mtu anajitambua? Yaani wewe unajuaje kama mimi najitambua?
Ukijielezea.
Ni salamu tu.
Oh.
Nikikwambia brother mambo, bado sijitambui.
Okay.
Nikikwambia eti bro inakuaje?
Sijitambui.
Bado sijitambui. Kuna salamu mtu akitoa anasema huyu kweli anajitambua, anakwambia habari za mchana. Brother, hebu elewa mchana. Yaani kwanza anataka kujua mchana tu.
Habari zangu zikoje?
Sijui kama unaelewa mchana. Au anakwambia habari za nyakati. Brother, unaelewa maana ya nyakati? Yaani maana yake ni kila lisali moja uko unateseka. Sasa kwa anataka kujua sasa baada ya lisali moja. Yeah, vitu kama hivyo hapo.
Okay. Ni mtoto wangapi kwenu?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Umeniambia hujasoma. Kwa nini unasema hujasoma? Yaani kuna elimu fulani hauna ama hujasoma kivipi?
Okay, nimesoma kidogo ila kuna elimu fulani haipo.
Umesoma level gani?
La saba fulani hivi. Lenye limechangamka, lenye mashiko.
Oh.
Yaani watu wasichukulie poa.
Kwa nini ukutamani kuendelea mpaka kidato cha 4 na kuendelea zaidi?
Okay, changamoto ni hivi. Mimi nilikuwa naishigi na bibi yangu. Umeona? Baadaye mama akanitaka. Umeona kwamba nikaishi naye wapi?
Alikuhitaji.
Alinihitaji tukaishi Mbeya. Wakati huo huo upande wa baba wananihitaji. Sasa kumbuka kipindi hicho na mimi nasoma. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi ya kufanyaje? Kuhama zile shule, kuhama zile shule.
Kuhama. Kwa kifupi baba na mama walitengana.
Wale sio tu kutengana, wale waliachana vibaya mno.
Pole.
Asante. Kwa hiyo mwisho wa siku ilibidi nidondoke kwa bi mkubwa. Na nimefika kwa bi mkubwa, kwa bahati mbaya ndo maisha yakawa yamechange sasa. Umeona, nakumbuka bi mkubwa kipindi hicho ndio tayari ana ujauzito wa mdogo wangu kiume. Alafu mzee kachikichia, umeona, na mimi ndo niko nataka kufanya mtihani wa darasa la 7. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa sasa mimi ni changamoto, bi mkubwa tumbo liko hapa, hamna msaada. Kwa hiyo inabidi sasa mimi asubuhi badala ya kwenda shuleni, kuna soko moja liko Mbeya ni darajani panaitwa. Nilikuwa naamka saa 1 nafika na jumua lambo. Nauza zile lambo. Inapofika saa 4, saa 5 natakiwa nimepeleka hela matumizi nyumbani. Kwa hiyo ndio hicho kipindi ambacho shule mimi ikapita pembeni. Kwa sababu nishazijua hela tayari. Kwamba sasa naendaje shuleni, bi mkubwa kule nalalamika tumbo liko hapa, ajala na nini. Kwa hiyo mimi nikawa napambania, naenda huko nauza lambo napeleka hela nyumbani.
Kwa kifupi ulikuwa unalea familia ukiwa muda ambao ulitakiwa kusoma.
Yeah.
Ndio, pole sana. Na toka kwenye kupambana kwako ulishaanza kuweza kurudisha chochote nyumbani, kumuonesha mama kwamba sawa sijaenda shule lakini kipaji nilicho nacho kinaweza kuzalisha hiki.
Asante. Yeah, na moja kitu ambacho nikasema ni kumwombea mama yangu maisha marefu, kwa sababu mimi nilimsumbua sana mama yangu pindi nikiwa mdogo, nilikuwa mtundu sana. Umeona? Sasa imefika level najitambua, nikawa simsumbui.
Lakini simsaidii chochote. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza sana, ni kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza muda mwingi sana. Mimi mamangu hajaenjoy bado. Kwa labda saizi sasa, kwa sababu Mungu amenipa hii neema sasa hivi ndo nianze kumspoil. Ndo kama hivyo amekuja kushuhudia mtoto wake, nimepewa kiwanja, nimepewa simenti 1000, milioni 5 juu. Nikamwambia mama, na wewe kafedha yako hapo, naenda kapake huko ukuta wako ule rangi, maana leo na mwanaume anaendesha malori, ulijitakia wewe mwenyewe. Vitu kama hivyo.
Hapa ni baba mwingine wewe.
Hata utaishi mwenyewe utaweza. Ila mamangu.
Okay, sasa hivi umeshapewa platform, unatoka hapa unaelekea upande upi? Tunatamani tujue utaenda kwanza kurudi Mbeya kuanza maisha ama utaendelea hapa mjini na utatumia platform zipi ambazo umezitarget?
Wana Mbeya wakiniona Mbeya wanitimue haraka sana. Mbeya ni nyumbani, lakini nitarudi kwenda kusalimia. Sio kwenda kuishi tena. Mimi nabaki mjini hapa. Nitapambana hapa hapa na wanawake wa Sinza, wanawake wa Mapambano, sijui wanawake sijui wa Tegeta, Tabata. Nataka na mimi nione je, kwema.
Ilikuwa ni ndoto yako kuishi Dar?
Millard Ayo. Nimekuja mara 8 Dar mimi na nikataa. Kila nikija na 200,000, kumbe nyinyi huko 200,000 ni hela ya Bolt. Inaisha siku moja tu kwenye Bolt. Mimi nikajua nakuja na survive hata miezi 4 5. Umeona? Mbagala hiyo nakwambia. Kuna sehemu nilikuwa nanunua maharage ya shilingi 500. Yaani ikipita siku sijaenda kwa yule mama, yule mama anajua kwamba huyu mshenzi atakufa njaa. Kwa nimpelekea hata mchuzi. Anakuja kunigongea dirishani, wewe shika mchuzi. Nasema asante mama, umejuaje?
Mchuzi wa maharage.
Mchuzi wa maharage.
Oh. Kwa umepitia hard time pia.
Acha tu. Changamoto ya maisha. Unapokuwa unataka kufika sehemu fulani, una ndoto zako unahitaji zikamilike, lazima uwe na kitu cha kusimulia. Yani huwezi tu ukafanikia pap, umefanikiwa sasa hivi ndio hivyo, mradi wao anakuuliza wewe ulipitiaga changamoto gani mpaka unafanikiwa? Hujui wewe umfanikiweje? Kwa lazima tupitie misukosuko.
Okay. Mtu akitaka kukupa kazi anakupataje?
Ni mitandao tu ya kijamii, Instagram na nashinda sana huko kwa kunipata ni rahisi.
Okay, Instagram yako?
Instagram yangu Mr Drama, TikTok Mr Drama. Yeah, kwa wanapokuwa wanapita kule wao wanafollow pia.
Okay.
Ili kupata ujumbe.
Na ni nani ambaye unamkubali kwenye comedy sana, ambaye anakuvutia sasa hivi mara nyingi unaangalia page yake?
Sasa unajua kwenye comedy wapo kimakundi makundi. Lakini mimi nafuatilia wote kwa sababu napenda kujifunza vitu tofauti tofauti. Unajua kuna comedy ambayo ni stand up comedy, alafu kuna zile clip short naita, sijui mnaziiteje huko wataalamu. Kwa sasa mimi nafanya vyote. Kwa lazima niwaangalie watu wote ili mimi pia nifanyeje, nijifunze kupitia wao nifanye. Lakini kwenye masuala ya stand up comedy Kipotosha anafanya poa sana. Kakaangu Eliudi wa nyumbani anatisha sana. Na Eliudi amenifunza kitu kimoja kwamba usitegemee ulichokiandika kuchekesha stejini. Vitu vingine unatakiwa vije hapo hapo ndio uonyesha uwezo sasa. Yeah, na hiyo nimeitumia sana hata kwenye mashindano. Kwa wako poa sana hawa.
Ikitokea unapewa nafasi ya kuperform Cheka Tu au Watu Baki, wapo utaenda kwanza?
Kwa nini hapo Millard Ayo?
Kwa sababu ni sehemu ya majukwaa ambayo yamekuja na talenti mpya hivi karibuni. Ikitokea sasa hivi simu zimeita, Koi kapiga na huku anaitwa nani kwa kina Kipotosha, Kisoli anapiga naye simu.
Kisoli. Okay.
Wapo unaenda kukimbia kufanya?
Mimi binafsi nilishaipambania Cheka Tu miaka yote hiyo. Nakwambia nimekuja Dar mara 8 na nirudisha. Lengo sio tu kupambana, ni kuwa karibu pia na platform ya Cheka Tu. Umeona? Kwa sasa Cheka Tu mwenyewe nilikuja kukutana naye wapi? Kwenye mashindano ya Tulia, yani ya Tulia tena mashindano ya BSS.
BSS.
Umeona?
Ambapo Koi alikuwa kama judge.
Kwa hiyo alikuwa kama jaji. Kwa hiyo tayari kwangu mimi nilikuwa najua kabisa kwamba hapa nikimaliza naelekea wapi. Kwa bila kupepesa macho hapo, hiyo ni Cheka Tu moja.
Okay, Watu Baki inaweza una sababu yoyote?
Ya kutokwenda Watu Baki? Hapana, sina sababu yoyote, ila ni kwa sababu neema imeangukia huku. Wacha tuende huku.
Mmezungumza na Koi kuhusiana na hilo?
La mimi kuwepo Cheka Tu. Hatujazungumza, lakini moja ya kitu ambacho nimekikalili kwa Koi. Koi ni mtu ambaye anataka kufanya kazi na mtu asimbane. Yaani sitegemei mkataba kwa Koi. Na sidhani kama Koi anategemea kuandika mkataba na mimi.
Unategemea kukupa kazi?
Ndio, tena nyingi sana.
Mna mawasiliano?
Yeah.
Okay.
Yaani mara mwisho kuwasiliana ni leo asubuhi.
Oh, ulimwambia bana na interview leo.
Na interview kiongozi. Kusema basi fresh kaue. Nafikiri nitakuwa nimeua kiongozi. Ndio mimi Nashukuru.
Ah, kabisa. La kumaliza kwa watu wako ili uue kabisa.
Okay. Mashabiki zangu sasa ndio. Mimi nawapenda kwanza, cha kwanza, lakini naomba endelee kunifuatilia kwenye hizo page zangu ambazo nimezitaja hapo, Instagram, TikTok, Facebook pia, YouTube pia tunayo. Unaona, waendelee kunifuatilia, lakini pia wasiache kukosoa. Sisi pia ni binadamu, yani wasituchukulie hivyo. Kwa wakiona kitu kibaya waseme, wakiona kitu kizuri waseme. Yeah, mimi niwache na hilo tu.
Sawa sawa. Bana, asante sana kwa time yako. Amekutajia social network zake ambapo ukienda kumsupport, ukifollow, ukilike, kama kuna sehemu ya kusubscribe ukasubscribe unamsaidia. Ameelezea namna ambavyo hajatoka kwenye maisha ya kawaida kawaida. Of course I know wengi tunapitia magumu, lakini unapomshika mkono mmoja na akafanikiwa, basi kuna kundi kubwa nyuma yake ambalo unakuwa umelisupport bila wewe kujua au kwa kujua. Ayo TV na Millard Ayo tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuvionyesha vile vipaji ambavyo wenzetu wanavyo kupitia sanaa zao. Cheers.